Unaambiwa sasa, subiri tume ya utumishi ikae, subiri sijui utumishi ifanyeje. Mwaka mzima taasisi, kwa mfano TRA inataka watu wakakusanye mapato, mwaka mzima watu hawajapatikana. Utumishi, tume ya ajira, tume ya utumishi, tume ya kufanya kazi, tume ya interview, mwaka mzima. Vivyo hivyo TANESCO, vivyo hivyo REA, wanataka watu utumishi mpaka izunguke, iseme, ifanye mkutano, ifanye semina. Hatuendi hivyo. Kama wanataka wafanyakazi, mishahara ya kulipa wanayo, haitoki kwenye kofa za serikali, hazina. Mishahara ya kulipa wanayo, wanataka wafanyakazi kwa mradi, kwa kazi fulani, wapewe ruhusa wafanye. Wapewe ruhusa wafanye, sababu ajira hizi wala nyingine sio za kudumu. Mradi ukimalizika na ajira zimekwenda. Kwa hiyo wapewe ruhusa waajiri ili miradi ikatekelezwe kwa haraka. Lakini utazungushwa na kuzungushwa huko, watu wanatafuta Ibni Kinana, Ibni Hudhaimata, Ibni Ibrahimu, nani, wakisha kupatikana wote ndio ruhusa itoke. Wasuluhu wa Hasani, wa Juma wasuluhu, wasuluhu wa Omari, wa Omari na mpaka lini tunaviviza maendeleo? Hii haya mashirika ambayo yanataka natambua kuna wenzetu wengi ambao kila mtu alikuwa na mkandarasi wake mkononi na alipenda apate, na kwa sababu hakupata, fitina ni nyingi, mbio PPRA, mbio PCCB, mbio sijui wapi, nenda ule mradi usifanyike, uzuie kwa matakwa yake binafsi. Hatutakwenda hivyo. Ili miradi hii ifanyike haraka, ili tupate maendeleo ya haraka, tunahitaji maamuzi ya haraka. Unapokosa ukaenda PCCB, ukaenda PPRA, ukaenda sijui wapi, unazuia miradi kuto kufanyika, unazuia utendaji kwenda kwa haraka. Na wale wenye taasisi hizi, pimeni ndugu zangu, pimeni mnacholetewa. Sio mtu kakosa yeye tenda mbio anakuja kwenu kila kitu kinasimama. Hapana, tunataka decisions za haraka. Ule muda mradi kuchukua mwaka mzima hujapata maamuzi, hapana. Tukiamua pesa ipo, mradi uamuliwe, uende ukafanywe. Mtu kapata hakupata, hakupata ina maana hakufikia vigezo. Kama angefikia vigezo angepata. Kwa hiyo niwaombe sana ndani ya serikali, regulatory authorities, pimeni yanayoletwa kwenu, msiturudishe nyuma. Msiturudishe nyuma kwa kipengee kwamba sheria inaruhusu kwenda PPRA miezi mitatu, kwenda wapi, mara huo mradi tenda isimame, anza upya miezi mitatu mengine. Hapana, mimi sichukui hayo, sichukui, sichukui. Wiki tatu baadaye nikasoma katika mitandao, Rais amekuja kuzima majenereta, wametuungia umeme wa gridi, unakatika ovyo ovyo, bora hata wasingezima majenereta yetu. Nikasema oh, ndo sifa ya mwanadamu, twendeni. Lakini ni kweli kama tunakwenda kusambaza zaidi na hatuimarishi gridi, hatuupi nguvu umeme, hatufanyi kitu. Kwa hiyo tunakwenda sambamba, tunaimarisha gridi, lakini tunakwenda kusambaza umeme vijijini. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri mwaka jana wakati tunatayarisha bajeti, waziri akasema nimeingia ofisini lakini kuna kilio kikubwa sana cha umeme. Akaja na bajeti yake akataka trilioni 11. Kamtizama usoni nikamwambia, waziri uko serious? Trilioni 11 nazipata wapi? Unajua kuna miradi mikubwa tunafanya, kuna pesa chungu mzima inatakiwa. Nikamwambia rudi, rudi kajipange tena vizuri, njoo na mkato phases ya kutekeleza hiyo miradi unayoipendekeza, lakini pia angalia njia za kupunguza fedha. Kaenda karudi na trilioni, kanaambia basi nakwenda phase ya kwanza nahitaji trilioni 4. Nikaambia phase ya kwanza inakwenda miaka mingapi? Akanambia inakwenda miaka kama 4 tutamaliza. Kaambia hiyo naweza kubeba, nitakupangia bilioni 500 500 kila mwaka mpaka miaka 4 tutakuwa tumemaliza phase ya.